Na mpenzi mtazamaji wa Television Tumaini, ni kahawa au chai, sehemu ya pili, meza ya majadiliano. Na leo tena kama kawaida tutakuwa na mada yetu nzuri kabisa juu ya miaka 50 ya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima Tanzania, kifupi TEWW, na mwelekeo wa siku zijazo. Na kama kawaida hapa studio naye mgeni, yeye si mwingine ni mwadhiri msaidizi anaitwa Baraka Kionywaki. Bila shaka nimepatia.
Ya, umepatia.
Karibu sana.
Ni sahihi. Asante sana, nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Karibu sana. Nafikiri ni mara ya kwanza kufika hapa studio za Tumaini Television.
Yes, ni mara yangu ya kwanza.
Ndio, karibu sana.
Ya, nashukuru, nashukuru sana.
Sawa sawa. Basi huyu ndio atakuwa mgeni wetu, huyo mwadhiri msaidizi kutoka hiyo Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima hapa Tanzania, Bwana Baraka Kionywaki. Na mimi kama nilivyosema ni January Nchimbi, na kukaribisha sana mtazamaji, fuatilia kwa makini juu ya nini kitaongelewa siku ya leo kuhusu miaka 50 ya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima Tanzania na mwelekeo wa siku zijazo au siku za usoni. Basi kwa kuwa leo mada yetu tunazungumzia juu ya miaka 50 ya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, na miaka 50 sio miaka michache.
Ndiyo. Yeah.
Ni mtu mzima ambaye sasa anaenda kwenye anaanza kukimbizia kwenye uzee.
Yeah, ni miaka 50 ni mingi.
Kwa hiyo mengi yatakuwa yamefanyika kutokana na taasisi hii, na ninavyofahamu mimi hii taasisi tunaweza kuisikia toka miaka mingi sana. Labda kwa kwanza tu, hebu tufahamishe Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima ni taasisi ya namna gani au inashughulika na nini hasa?
Okay, nashukuru ndugu Nchimbi. Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima ni taasisi ambayo ipo chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa hiyo ni taasisi ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge namba 12 ya mwaka 1975. Na ndio maana sasa tunasema tunasherehekea kuzaliwa kwa taasisi yetu. Kwa hiyo tumezaliwa mwaka 1975 mpaka sasa hivi tuna miaka 50. Kwa hiyo kama ulivyosema, sio ni miaka midogo, ni miaka mingi, unabidi uweze kumshukuru Mungu kwamba taasisi hii bado ipo mpaka leo. Na kwa hiyo Taasisi ya Elimu Watu Wazima kwa ujumla imepewa majukumu kwa mujibu wa hiyo sheria ya namba 12 ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1975, imepewa majukumu mbalimbali ambayo inapaswa kuyatekeleza. Lakini jukumu kubwa ambalo Taasisi ya Elimu Watu Wazima tumepewa ni jukumu la kuratibu na kusimamia programu za elimu ya watu wazima nchini. Kwa hiyo ndio jukumu ambalo tunalitekeleza. Sasa ndani yake humo pia tumepewa jukumu la kuweza kuandaa wataalamu na wasimamizi wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Kwa hiyo tunawaandaa pia wataalamu mbalimbali kwenye eneo hilo ili waweze kuhakikisha programu mbalimbali za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi zinaweza kusimamiwa vizuri ili Watanzania waweze kunufaika. Lakini isitoshe, katika majukumu yake pia imepewa jukumu la kuratibu na kusimamia programu za elimu msingi. Kwa mfano tunasimamia hizi programu za MEMKWA, tunasimamia programu hizi za elimu ya sekondari, tunaita elimu ya sekondari kwa njia mbadala. Hayo yote ni majukumu yetu kusimamia pamoja na kuratibu uendeshaji wa programu hizo. Lakini pia Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima katika majukumu ambayo imepewa kwa mujibu wa sheria ya Bunge hiyo ya mwaka 1975 ni pamoja na kufanya tafiti na kuweza kuishauri serikali juu ya kuandaa miongozo mbalimbali pamoja na sera zinazoendana na utoaji wa elimu ya watu wazima nchini.
Na kadiri ulivyoeleza ni kwamba ipo kisheria tena kutokana na sheria ya Bunge, na ilianzishwa mwaka 1975.
Ndiyo.
Muda mrefu sana, lakini historia yake inaonekana kama ilianza huko nyuma kidogo, pamoja kwamba tarehe unataja mwaka 75, nimeisikia ilikuwa kama inasemwa semwa zaidi ya miaka, yani miaka ya nyuma ya 75, lakini nyuma zaidi.
Au ni labda unaweza kueleza kwamba chanzo chake ni nini mpaka kufikia hii mwaka 75 sasa inatangazwa rasmi kwamba hii inafahamika kisheria?
Ya, nashukuru. Ukitafuta historia ya taasisi ya elimu watu wazima ni kweli kama unavyosema imeanzia nyuma ya 1975. Ilikuwepo kabla katika miaka ya 1960 na 63 huko, lakini kihistoria taasisi ya elimu watu wazima chanzo chake ilikuwa imeanzia kule chuo kikuu cha Makerere ambacho kipo Uganda nyuma ya miaka ya 60 hiyo, na baadaye ikatoka chuo kikuu cha Makerere ambacho kipo Uganda kikahamishiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, na pale ikawa kama idara ya elimu ya watu wazima, na baadaye ikaja kuanza kuandaliwa sasa. Haya ni maono ya mheshimiwa ya marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alikuwa na maono hayo kwamba tulivyokuwa tumepata uhuru sasa, mheshimiwa hayati baba wa taifa akaona kulikuwa kuna kiwango kikubwa sana cha Watanzania ambao walikuwa wajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa hiyo akaona bora kuanzishwa taasisi ambayo itakuwa inasimamia hilo jukumu. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ikatoka kutoka kwa kama idara, sehemu ya idara ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, katika mwaka 1975 sasa ndio ikaanzishwa rasmi kwa mujibu wa hiyo sheria ya Bunge namba 12 ya mwaka 1975, na ikapewa haya majukumu kama nilivyoyasema sasa, ili kuhakikisha baada ya uhuru ile kwamba wananchi wengi sasa waweze kupata elimu ili waweze kuleta maendeleo yao na maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Kwa hiyo kutoka hapo uratibu na usimamizi umeendelea mpaka tunafikia leo, tunasema miaka 50 imetimia sasa toka 75.
Ndiyo. Yeah.
Kwa hiyo hata hivyo tuseme tu kwamba kunajua kuna mambo mengi, miaka 50 sio haba, miaka mingi sana hii.
Ndiyo.
Kuna mambo mengi sana yamefanyika. Sasa tunatimiza hii, unaposema tuna miaka 50, yani tayari mmeshasherehekea wenzetu au ndio mnaandaandaa na sisi tuchungulie chungulie kwamba pengine na sisi tunaweza tukashiriki?
Ndiyo. Tunasema Waswahili husema shughuli ni watu. Na watu ni kama nyie watu wa Tumaini Media mnakaribishwa na Watanzania wote. Katika kusherehekea hii miaka 50 tokea kuanzishwa kwa taasisi ya elimu watu wazima, taasisi ya elimu watu wazima imeandaa matukio mbalimbali katika kipindi hiki cha tumeanza tokea mwezi wa 7, mwezi huu wa 8 tunakwenda na tunatarajia kuhitimisha. Kilele kitakuwa ni siku ya tarehe 25 mwezi huu wa 8, siku ya Jumatatu, na tutafanyia pale Julius Nyerere International Conference Center. Kwa hiyo tunaona tuna unasaba. Taasisi yenyewe imezaliwa kwa maono ya Mheshimiwa Julius Kambarage Nyerere, lakini tunaenda kwenye kilele katika ukumbi wa Julius Nyerere International Conference Center.
Na haki hapo kama mna mwenzi pia
Kwa hiyo yani tuna mwenzi baba wa taifa, lakini tunaenda kufanya hilo tukio pale. Ili tukio litakuwa taasisi ya elimu watu wazima imeandaa kongamano la kitaifa.
Kongamano
Kongamano la kitaifa, lakini pia litakuwa ni kongamano la kimataifa kwa sababu la kimataifa, kwa sababu tumeona kwa mujibu wa historia hii ya taasisi ya elimu watu wazima na mambo makubwa iliyoyafanya, tunapaswa kujivunia pamoja na wanataaluma waliopo nje ya bara letu hili la Afrika.
yani la kitaifa lakini pia kimataifa
Kwa hiyo katika kongamano hilo ambalo limeandaliwa tarehe 25, tarehe 26 na tarehe 27 litafanyika pale Julius Nyerere International Conference Center, ambapo mgeni rasmi atakayezindua kongamano la maadhimisho ya miaka 50 ya taasisi ya elimu watu wazima ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Kwa hiyo yeye ndio atatuzindulia kongamano letu la miaka 50. Alafu tutakuwa sasa tuna mawasilisho mbalimbali ya kitaaluma katika kongamano hilo.
katika hilo kongamano,
Moja ya tukio katika kongamano hili kutakuwa na mawasilisho ya tafiti zilizofanyika na wataalamu mbalimbali.
tafiti mbalimbali.
Yes, kutakuwa na tafiti juu ya elimu ya watu wazima. Na kauli mbiu yetu katika maadhimisho haya tunasema elimu bila ukomo kwa maendeleo endelevu.
Kauli mbiu elimu bila ukomo kwa maendeleo.
Kauli mbiu elimu bila ukomo kwa maendeleo endelevu. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema lifelong learning for sustainable development.
Ndio elimu.
Kwa hiyo tuna kauli mbiu hiyo ya elimu bila ukomo kwa maendeleo endelevu.
Aha. Okay.
Kwa maana hiyo tafiti mbalimbali zimefanyika na katika kipindi hiki cha kongamano watafiti hawa wataenda kuwasilisha tafiti hizo. Tuna jumla ya tafiti zaidi ya 100 ambazo tayari tumeshazipokea.
Hizo siku zitatosha kweli hizo tafiti 100 kuziwasilisha hizo tafiti zote? Muda unatosha kweli au mtafanya utaratibu mwingine?
Kwa mujibu wa tulivyopanga, pale kutakuwa na makundi tofauti tofauti. Hatutawasilishwa kwa pamoja. Tutashafanya uzinduzi hiyo siku ya Jumatatu, pale tutagawanyika kutegemeana na mada za hizo tafiti. Kwa hiyo tutakuwa na session ndogo ndogo ambazo zitakuwa zinawasilishwa. Kwa hiyo kwa namna tulivyopanga zitatosha. Kwa sababu hizo kuna utaratibu uliowekwa wa kuhakikisha kila tafiti iliyowasilishwa inaweza kuwasilishwa na watu wakaweza kujadiliana na kutoa kama kuna mapendekezo tutayachukua na tutayaangalia, tunaweza tukayafanyia kazi vipi. Lakini sasa kwa sababu uliniuliza matukio gani ambayo tumeyapanga, lakini kabla ya hili kongamano la kimataifa ambalo litahudhuriwa na baadhi ya watu kutoka Canada, baadhi ya watu kutoka Korea, tumeshapokea washiriki ambao wanatoka Botswana, washiriki wapo wanaotoka Zambia, wapo washiriki wanatoka Namibia, wapo washiriki wanatoka Kenya. Kwa hiyo tutakuwa na wadau pamoja na wa Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa na wataalamu mbalimbali watakuwepo katika kipindi hiko cha kongamano la siku tatu ambalo litafanyika pale. Tutakuwa tunajadiliana na kutoa. Lakini isitoshe, wakati wa kongamano pia tutakuwa na maonyesho ya watu mbalimbali, mashirika mbalimbali, mashirika ya kiserikali na yale yasiyokuwa na serikali katika maana ya NGOs, watakuwa wanaonyesha pale ubunifu wao waliofanya katika maeneo mbalimbali. Lakini isitoshe na taasisi ya elimu watu wazima na programu mbalimbali pia zitakuwepo pale, tunaonyesha na kwa wananchi wanakaribishwa. Kama kuna mtu yoyote anataka kujua taasisi ya elimu imefanya nini, basi pale katika kongamano hilo tutakuwa tunawezesha kufanya hivyo. Lakini kabla ya kongamano tutakuwa na jogging, tutafanya siku ya Jumamosi ambayo tutaanzia pale makao makuu ya taasisi ya elimu watu wazima, tutaenda mpaka kule kwenye daraja la Tanzanite na tutarudi pale.
Labda taasisi ya watu wazima eleza iko wapi kusudi mtazamaji wangu anayesikia kama anataka kushiriki anaweza akafika pengine hapo asubuhi sana na yeye akaweka afya yake sawa sawa.
Okay. Taasisi ya elimu watu wazima makao makuu yapo mjini Dar es Salaam, ambapo yapo katika barabara ya Bibi Titi Mohamed pale maeneo ya Posta Mpya, mkabala na Mwasibu House au Maktaba Kuu ya Taifa. Kwa hiyo pale utapata pale ndio makao makuu ya taasisi ya elimu ya watu wazima yalipo.
Na jogging itaanzia pale saa ngapi?
Na jogging itaanzia pale, itaanzia majira saa 12 mpaka saa 1 tutakuwa tunakusanyika na kuweza kwenda kule katika kuadhimisha miaka 50 ya taasisi ya elimu ya watu wazima. Lakini isitoshe, jana pia tulikuwa na tukio la kutoa elimu kwa akina mama na akina baba lishe waliopo mjini Dar es Salaam. Kwa hiyo tulikuwa na vikundi mbalimbali kutoka manispaa ya Ilala, manispaa ya Temeke, na wale mama lishe na baba lishe walikuwepo pale, na mheshimiwa mkuu wa mkoa ndio alikuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo jana aliweza kujiunga na sisi katika kuweza kufungua ile training ambayo imewapatia ujuzi akina mama na akina baba lishe pale.
Labda niulize kitu kimoja. Mmesema kwamba katika haya matukio yote ikiwa ni pamoja na tukio la kongamano kutakuwa na tafiti mbalimbali zinawasilishwa. Unaweza kudokeza kidogo kwamba hizo tafiti zitagusa vitu gani? Ndio jua ina elimu lakini specific, yani maalum katika vitu gani? Angalau hata mbili tatu.
Okay. Kwa mujibu wa kongamano lile tulitangaza katika vyombo vya habari, tulitangaza katika tovuti zetu kwa wadau mbalimbali. Tulitoa mada kuu tunaita ile theme ambayo wale watafiti wanapaswa kufanyia kazi, na hiyo ndio eneo ambalo tulikuwa tunasema ni elimu bila ukomo kwa maendeleo endelevu, Lifelong Learning for Sustainable Development. Lakini tukawa tuna mada ndogo ndogo zipatazo 12, maeneo madogo madogo 12 ambayo kama kuna mtu anaweza kufanya tafiti basi anaweza kuwasilisha tafiti yake, Na itapita katika majopo, na ikishawekwa kwamba hii tafiti ina vigezo vile ambavyo vimewekwa kitaalamu, basi tunaruhusu kuja kuweza kusalisha. Kwa hiyo maeneo hayo yapo mengi, lakini ningegusia machache. Eneo la kwanza ambalo tunataka watu waweze kuwasilisha tafiti zao ambao wameshawasilisha lilikuwa ni eneo la maendeleo ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Kwa hiyo kama mtu amefanya tafiti kwenye hilo eneo la maendeleo ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, basi anawasilisha. Lakini pia tulikuwa tumeweka eneo lingine, ni eneo la elimu ya watu wazima na maendeleo ya jamii, Adult Education and Community Development. Kwa hiyo pia eneo hilo kama kuna mtafiti ameweza kufanya, basi anawasilisha hilo eneo. Lakini pia kuna eneo lingine ambalo tumeliweka katika sehemu ya tafiti ambazo mtu anaweza kulifanyia ni ufadhili kwenye program za elimu ya watu wazima, tunasema financing adult education programs. Kwa hiyo eneo hilo pia mtu ameweza kufanya tafiti. Lakini eneo lingine ambalo pia limeweza kuangaliwa kama unaweza kufanya mtu tafiti ni eneo linaitwa elimu mbadala katika program za elimu ya watu wazima. Kwa hiyo inaitwa Alternative Education Pathway. Tunaangalia je, kama kuna mtu amefanya utafiti kwenye eneo la Alternative Education Pathway, suala la quality improvement, kuimarisha ubora wa program katika ujifunzaji mbadala. Hizi ni programu ambazo taasisi ya elimu watu wazima imekuwa maarufu sana katika eneo hilo la kutoa elimu ya sekondari kwa njia mbadala. Wengine wanaitwa elimu ya sekondari kwa njia mbadala, wengine wanaitwa evening class. Kwa hiyo ni eneo tumeanza nayo kwa muda mrefu zaidi ya miaka 50 sasa. Kwa hiyo kuna maeneo mengi watu ambao wanaweza kufanya utafiti katika eneo la utoaji wa programu ya elimu ya sekondari kwa njia mbadala. Lakini isitoshe hatupo nyuma. Unajua sasa hivi dunia inapokwenda ni dunia inabadilika sana kisayansi na teknolojia. Kwa hiyo nayo hilo eneo limewekwa kwamba watu wanaweza kufanya tafiti katika eneo la teknolojia ya habari na mawasiliano, namna gani inavyoleta kuleta mchango katika programu za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Lakini pia sasa hivi dunia inakwenda katika artificial intelligence. Hii akili bandia.
Akili
Akili bandia ina majina mengi, akili mnembo,
anasema akili unde.
akili unde. Kwa hiyo akili unde ni eneo ambalo pia limewekwa ili kuhakikisha tuangalie, je, akili unde ina mchango gani katika kusaidia utoaji wa program za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Lakini kuna maeneo pia ya kutojua kusoma, kuandika na kuhesabu, nayo imewekwa kwamba je, tafiti yote ifanyike. Kama tunavyojua nchi yetu tulikuwa na kiwango kizuri sana cha wananchi kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Nafikiri tulifikia asilimia 9.6 tu ya Watanzania ambao walikuwa wakati Mheshimiwa Baba wa Taifa anatuachia nchi, wakati anatoka katika awamu yake, Watanzania 9.6 ndio walikuwa hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Lakini wakati tunapata uhuru asilimia 60 ya Watanzania walikuwa hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Lakini sasa hivi kwa mujibu wa sensa iliyofanyika mwaka 2022, sasa hivi tumerudi kwenye asilimia 16. Kwa hiyo kila katika Watanzania 100 kuna Watanzania 16 hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu.
Kwa hiyo tumerudi sita.
Kwa hiyo na hii tumeweka ni eneo ambalo watu wafanye tafiti kuangalia hii hali ya kutojua kusoma, kuandika na kuhesabu, chanzo chake nini na tunaweza tukafanyaje ili kuwapatana nayo. Kwa hiyo sasa siku ya kongamano wataalamu pale watawasilisha hizo tafiti zao kuangalia sasa tunaiokoaje jamii ya Kitanzania hususan katika eneo la elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi.
Na maonyesho pia yamelenga kwenye nini hasa, kwenye maeneo gani hayo maonyesho ambayo umesema kwamba watu wanafika hapo kutakuwa na maonyesho?
Maonyesho ambayo yanafanyika ni yapo ya aina mbili, ya aina tatu. Kuna maonyesho ambayo yameweka katika program za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, lakini kuna maonyesho ya program ambazo sio za elimu ya watu wazima na wala sio za elimu nje ya mfumo rasmi, lakini zina mchango katika elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Lakini pia kuna taasisi nyingine za ambazo tunasema taasisi wezeshi. Hizi ni taasisi za kibenki ambazo pia nao tumewaalika kwa sababu watu wa benki wanasaidia katika mambo ya ufadhili. Kwa hiyo na wao tumewaalika ili waweze kuja kutoa. Kwa hiyo ukija katika hizi program sasa, Ambazo tunasema hizi ndio programu zinazosimamiwa na kuratibiwa na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Kuna programu ambazo zitakuwepo pale. Ni programu ya kwanza itakuwepo pale ni programu inaitwa IPOSA. IPOSA ni elimu changamani baada ya wanafunzi wale kuwa wamedondoka au kuwa wamemaliza ile elimu ya msingi. Kwa hiyo Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima imeandaa programu kwa ajili yao ambayo inawajengea uwezo wa kuweza kupata studies za maisha, lakini pia inawajengea uwezo kuweza kupata elimu ya ufundi wa awali. Kwa mfano katika programu zetu hizi ambazo tunazitekeleza na kuzisimamia, kuna programu ambazo tunawafundisha wanafunzi namna ya kuchomea. Zipo programu za kufundisha mambo ya umeme, useremala, upishi, uwashi na kadhalika. Kwa hiyo kutakuwepo pale
Na hii inawalenga zaidi hao wanaomaliza primary au sekondari, hii program.
hii POSA ni neno la Kiingereza, kirefu chake ni Integrated Program for Out of School Adolescents.
Aha.
Kwa hiyo ni elimu changamani kwa wa vijana waliokuwa nje ya shule. Kwa sasa inawezekana amemaliza darasa 7 lakini hakufanikiwa kuendelea na masomo ya sekondari. Huyu anakuwa na sifa ya kujiunga katika hizi programu, na ni programu zinatolewa bure. Zinatolewa bure na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia inawezekana labda amemaliza form 4 lakini hakufanya vizuri na ana sehemu ya kwenda. Kwa hiyo tunawakusanya katika vikundi mbalimbali kuhakikisha wanajengea uwezo ili wapate utaalamu katika eneo fulani ili aweze kujikomboa katika maisha yake. Lakini programu nyingine ambayo itaonyeshwa pale ni programu ya IPPE. Hii IPPE ni kama ni zao, ilianza IPP, Integrated Program for Out of School Adults, alafu ikadhaliwa hiyo. Sasa hii IPPE nayo ni sehemu, kwa sababu IPPE walikuwa wanapata elimu ya sekondari na ufundi. Hii POSA yenyewe imebeza tu katika ufundi. IPPE ina mchanganyiko wa elimu ya sekondari pamoja na ufundi. Lakini programu ambayo nyingine pia itaonyeshwa pale ni programu inaitwa ya elimu nje ya mfumo rasmi, elimu ya sekondari nje ya mfumo rasmi. Kwa Kiingereza inajulikana kama Alternative Secondary Education Program. Kwa hiyo hii ni programu ya elimu kwa njia mbadala, ni programu ya elimu nje ya mfumo rasmi ambayo Taasisi ya Elimu Watu Wazima kwa muda mrefu kama nilivyosema inatoa elimu ya sekondari kwa watu waliokuwa nje ya shule au walioikosa kwa sababu moja au nyingine. Na sasa hivi Taasisi ya Elimu Watu Wazima inatekeleza mradi mkubwa sana, mradi unaitwa SEQUIP. Hii SEQUIP ni Secondary Education Quality Improvement Project, SEQUIP. Mradi huu umeanzishwa na serikali katika awamu hii ya 6 ili kuhakikisha wasichana wote waliokatiza masomo kwa sababu mbalimbali, ikiwemo kwa mfano labda kupata ujauzito, kuugua, changamoto za kifamilia. Taasisi ya Elimu Watu Wazima inaendelea na programu hiyo kwa sasa hivi, imeanza tokea mwaka 2022 kuwarejesha watoto waliokatiza masomo. Kwa hiyo na hii nayo watakuwepo pale kutoa ushuhuda namna gani walivyonufaika na mtazamo maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, wameweza kuwarejesha. Na sasa hivi tuna jumla ya wanafunzi 13,272 ambao wameweza kufanikiwa kurejea shule. Kwa hiyo na wao watakuwepo pale ili kuweza kutoa ushuhuda namna gani walivyonufaika. Lakini isitoshe sasa tuna programu zetu hizi ambazo tunazitoa kwa ajili ya elimu ya kati. Taasisi ya Elimu Watu Wazima, baadaye nafikiri muda ukiruhusu nitaelezea eneo hilo pia. Tunazo campus. Sasa hivi tuna campus 4 ambazo zinafanya vizuri sana kuhakikisha inawaendeleza walimu, inawaendeleza watumishi mbalimbali ambao wanataka kujiendeleza kutoka katika level ya cheti kupata diploma, kupata bachelor degree. Kwa hiyo tuna campus zetu 4. Tuna campus hapa Dar es Salaam ambayo itakuwepo pale katika maonyesho kuonyesha shughuli zake inazozifanya, lakini tuna campus ya Morogoro na wao watakuwepo, kuna campus ya Ruvuma watakuwepo, na tuna campus ya Mwanza. Lakini tunatarajia karibuni kufungua campus nyingine kule mkoani Kilimanjaro. Kwa hiyo hizi campus zote ambazo zinatoa program za juu kidogo, kwa maana certificate, diploma na bachelor degree, na wao watakuwepo kuonyesha program mbalimbali zinazotolewa katika campus zao.
Na mpenzi mtazamaji wa Television Tumaini, hii ni Kahawa au Chai, sehemu ya pili, meza majadiliano. Leo hapa studio ninaye mwadhiri msaidizi kutoka Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima Tanzania, ndugu yetu Baraka Kionywaki, ambaye ameeleza mengi hapa juu ya Mada yetu miaka 50 ya taasisi ya elimu ya watu wazima na mwelekeo wa siku zijazo. Naam, kama utakuwa na swali au ushauri, basi tuandikie kwa ujumbe mfupi kupitia namba hii 0742 77 34 44, 0742 77 34 44. Alafu tutaisoma hapa, tutapata maelekezo zaidi. Wakati tunajiandaa hilo, basi twende kwenye mapumziko mafupi, alafu tutarejea hapa ili tuweze kupata mengi zaidi. Tafadhali endelea kubaki nasi. Naam, ni January Nchimbi na kukaribisha tena na kukushukuru kuendelea kubaki nasi katika Kahawa au Chai. Kumbuka leo ninaye mgeni wangu hapa studio kutoka Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima Tanzania, TEWW kwa kifupi, na mada yetu tunazungumzia miaka 50 ya taasisi hiyo na mwelekeo wa siku zijazo. Katika hili basi mengi sana yameelezwa, na ni kama nilivyowaambia namba yetu ndio hiyo 0742 77 34 44. Unatuandikia ujumbe mfupi kama kuna swali unauliza, kama kuna ushauri na kitu kingine unaweza kusema hapa, tutaisoma alafu tutapata maelezo. Naam. Tukirudi katika suala hili tunalozungumzia miaka 50 ya taasisi hii na mmewaalika watu mbalimbali ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, yani kwa maana ya Afrika, lakini hata nje ya Afrika wamekuja kushiriki katika sherehe hizi, mchakato huu wote wa kutimiza miaka 50 ya taasisi hii ya elimu ya watu wazima Tanzania. Wadau hasa mlioalika wana vinasaba gani na taasisi hii ya elimu ya watu wazima pengine, au mtu yeyote yule ambaye anawiwa akawa amekaribishwa?
Nashukuru. Kwenye kongamano hili la maadhimisho ya miaka 50 ya kuanzishwa kwa taasisi ya elimu ya watu wazima tumekaribisha wadau mbalimbali na bila kuwa na kipingamizi chochote. Tumetoa matangazo kwa wadau mbalimbali, wanakaribishwa. Kwa hiyo hizi shamla shamla ni za kila mmoja wa wetu. Lakini wadau ambao watakuwa wanawasilisha hizi mada, wapo wadau kutoka sekta binafsi, wapo ambao wamefanya tafiti kwenye haya maeneo ambayo nimeyataja, lakini wapo tunasema waandaa sera, wanaoandaa sera, tumewakaribisha pia, watakuwepo kwenye kundi hilo. Kwa maana pia watakuwepo viongozi wetu kutoka hizi wizara mbili ambazo zinasimamia elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Nazungumzia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Tutakuwa na viongozi wetu pale, Mheshimiwa Waziri, makatibu wetu wote, katibu mkuu na kadhalika. Lakini kuna upande wa TAMISEMI pia nao watakuwepo. Kwa hiyo watunga sera tutakuwa nao, na baadhi ya wabunge pia na wao wameweza kualikwa, ili wabunge wastaafu. Unajua sasa hivi tupo katika kinyang'anyiro na ubunge umeshakoma, lakini tunasema wale wabunge wastaafu kama mzee wetu Idi na mzee wetu Zungu tumemwalika na tunataraji tutakuwa naye pale. Lakini pia kuna eneo ambalo tunasema wanataaluma, wabobevu katika eneo la elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi watakuwepo. Ndio hao waziri wasaidizi, maprofesa tutakuwa nao pale, wakiongezwa na mkuu wetu wa taasisi Profesa Sanga, naye ana mawasilisho yake ya kuiangalia hii taasisi inataka kufika wapi miaka 50 ijayo. Kwa hiyo tutakuwa pia na wanafunzi. Sisi kama tulivyosema kwamba tunaendesha program mbalimbali za elimu msingi, tunaendesha program za elimu ya kati na elimu ya juu. Kwa hiyo tunatarajia pia wanafunzi wetu waliokuwepo katika kampasi zetu, kwa maana wale wanafunzi wanaoendelea na masomo watakuwepo, lakini wanafunzi ambao wamehitimu program eza umehitimu elimu msingi au programu hizi za elimu ya juu, kwa maana umehitimu hizi program za IPOSA, program za IPP, program za SEQUIP, program za IPOSA na kadhalika, pia nao wataweza kuwepo. Kwa hiyo tutakuwa na makundi mbalimbali.
Taasisi ya elimu ya watu wazima imepewa nguvu sana na baadhi ya vyuo vikuu. Hawa vyuo vikuu nao mmeshirikiana nao vipi katika hili?
Wao wanaingia katika ili eneo la wanataaluma.
Kwa hiyo wana taaluma kwa mapana yake, vyuo vikuu, tunavyo vyuo vikuu vingi sana Tanzania na wao na mawasilisho yao. Nisingependa kusema kimoja kimoja, lakini kwa ujumla yake wana taaluma, kwa maana wao wanatoka katika vyuo vikuu, vyuo vikuu vishiriki na vyuo vya kati, na wote tumewaalika watakuja. Lakini tuna wale ambao walipitia taasisi ya elimu ya watu wazima au walihitimu programu zao taasisi ya elimu ya watu wazima, na wao watakuwepo.
Aha. Sawa sawa. Mungu akijalia nami nitakuwepo.
Na wewe unafikiri karibu, unajua taasisi ya elimu ya watu wazima ni kama maji, usipoyanywa utayaoga. Kwa hiyo ile elimu ya sekondari au programu zetu za diploma, za bachelor degree, ndio tumesema elimu bila ukomo, lifelong learning.
Elimu bila ukomo.
Kwa hiyo yani wewe provided ni mtu mzima, wewe ni mdau wa taasisi ya elimu ya watu wazima.
Ni kauli mbiu hiyo. Sawa sawa. Na mada yetu ya leo, miaka 50 ya taasisi ya elimu ya watu wazima na mwelekeo wa siku zijazo. Mwelekeo wa siku zijazo ukoje?
Mwelekeo kama nilivyosema, kwa uchache, muda utoshi, kwa sababu ukizungumzia taasisi ya elimu ya watu wazima miaka 50 unaweza ukazungumzia hata wiki nzima usimalize. Lakini mwelekeo wetu kwanza tutaenda sambamba na dira ya taifa 2025. Dira ya taifa 2025, kwa sababu yenyewe imeandaliwa kuhakikisha Tanzania inafikaje kwenye mwaka 2050. Kwa hiyo dira ya taifa 2050 nayo tutaizingatia kwamba, na dira ya taifa 2050 kwa upande wa taasisi ya elimu ya watu wazima tumejikita kwenye shabaha zile ambazo zimeainishwa kwenye ile dira ya 2050. Kwa hiyo kwenye shabaha pale moja kwa moja utaona tunahusika moja kwa moja na shabaha namba 7, shabaha namba 12.
Ambayo unasemaje mtazamaji ana
Okay. Shabaha namba 7 ya dira yetu ya taifa 2050 hii inazungumzia kwamba kuwa na mfumo bora wa elimu katika ngazi zote. Kwa hiyo tunatakiwa mfumo bora wa elimu katika ngazi zote pamoja na taasisi ya elimu ya watu wazima. Tutahakikisha kwamba tunakuwa na mfumo bora wa kutolewa programu hizi, na ndio maana katika maonyesho pale tutazindua mifumo ambayo tutaitumia. Sasa tumeanza, tunazungumzia dira 2050, lakini sisi tupo 2025 tayari tushaandaa mfumo ambao utakuja kuzinduliwa katika siku ya kongamano. Lakini pia kwenye hiyo shabaha hii namba 7 ambayo inasisitiza kwenye mifumo ya utoaji wa program, pia inasisitiza kwamba wale wahitimu waweze kupata stadi zitakazosaidia kutatua matatizo yao. Kwa hiyo taasisi ya elimu ya watu wazima katika miaka 50 ijayo tutaenda sambamba kabisa, elimu yenye tija na inazingatia soko la ajira limekaaje na changamoto za maisha katika maeneo tofauti tofauti imekaaje.
elimu yenye tija,
Kwa hiyo taasisi ya elimu ya watu wazima katika miaka 50 tumeshajipanga na tunaanza hiyo kutekeleza hii dira ya taifa ya 2050.
ikiwemo pamoja na teknolojia na mambo ya tehama na nini.
Lakini yes. Lakini shabaha namba 12 yenyewe inazungumzia kuwa na jamii yenye maarifa ya kidijitali. Hiyo ambayo imezungumzia. Kwa hiyo dira inataka Watanzania kwa kipindi hiki 25 mpaka 50 tuweze kuwa na elimu ya kidijitali yenye uwezo wa kutatua changamoto zinazowakabili aidha katika biashara, aidha katika kilimo au katika mambo ya kitaaluma. Lakini eneo lingine ambalo pia tutalihakikisha kwamba tunaweza kulitekeleza ni ile shabaha namba 13. Hii shabaha namba 13 inazungumzia kuhakikisha kuna usawa wa kijinsia. Kwa hiyo na katika dira inalengwa kwamba usawa tufanikiwe kwa 85% na tuwe nchi ya 10 duniani. Kwa hiyo taasisi ya elimu ya watu wazima tutahakikisha tunaweza kutoa mchango wetu ili taifa liweze kufikia pale wa 10 duniani na wa kwanza katika bara la Afrika. Hiyo ndio mipango ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nimalizie shabaha ya mwisho ambayo tutakuwa tunailenga, lakini sio katika umuhimu, ni kila Mtanzania afike kidato cha 5, afike kidato cha 4.
Kila Mtanzania
Hiyo ndio dira inavyotuelekeza. Kila Mtanzania lazima awe amefika elimu ya kidato cha 4 na 15% wao wamefika elimu ya elimu ya juu katika maana waweze kuweza kwenda vyuo vikuu. Kwa hiyo sasa katika kuhakikisha tunahakikisha Watanzania wote wanapata elimu ya sekondari kama dira ya taifa inavyoelekeza. Taasisi ya elimu watu wazima tayari tushakuwa na mipango huo niliokuwa nimekueleza kwamba elimu ya sekondari kwa njia mbadala. Kwa hiyo tutaendelea kuboresha kuhakikisha kwamba elimu ya sekondari kwa njia mbadala inawatokea Watanzania wote ambao kwa namna moja au nyingine watakuwa wamekosa fursa hiyo katika mfumo rasmi. Lakini hii 15% kwa mujibu wa dira ya taifa kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanaingia wanapata elimu ya juu, ndio maana tuna kampasi zetu na tunatarajia kuziongeza hizi kampasi. Sasa hivi tulikuwa na kampasi moja tu ndani ya miaka mingi sana, lakini tumeongeza hizo kampasi 4 na tunaongeza kampasi nyingine ili kuhakikisha tunatoa mchango wetu kwa kufikisha zile 15% ambazo ndio maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hii nyinyi mmechukuliaje hii na mmetekelezaje hii mpango wa kuboresha mitaala katika programu zenu?
Kwa mujibu wa sera ya elimu na mafunzo ya ufundi ambayo imezinduliwa na Mheshimiwa Rais hivi karibuni, tunasema ile ni sera ya mwaka 2014 lakini imezinduliwa toleo la 2023, limetanabaisha kwa undani. Ukisoma ile sera imeeleza vizuri sana mambo ya elimu bila ukomo katika maana lifelong learning ambalo ndio eneo la taasisi ya elimu ya watu wazima. Kwa hiyo ile lifelong learning imeelezewa vizuri, imeelezewa kwamba sasa hivi tusiangalie sana elimu ya taaluma peke yake tu, lakini lazima tuhakikishe pia wanafunzi wetu wanapata stadi mbalimbali ili kuhakikisha wanaweza kwenda vizuri na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo hata taasisi ya elimu watu wazima sasa hivi tumedurusu mitaala yetu. Kama nilivyosema, tuna program mbalimbali. Tumeanzia elimu msingi kwa maana elimu ya sekondari, tumeweza mitaala yetu kuiboresha ili iendane na sera ya elimu na mafunzo ya ufundi, lakini programu zetu za tertiary katika maana ya certificate, diploma na bachelor degree za maeneo mbalimbali, kwa sababu tunatoa program za adult education and community development, tunatoa program za adult and continuing education, tunatoa program za open and distance learning katika maana ujifunzaji huria na masafa, utaalamu kabisa tunazitoa. Kwa hiyo na sisi sasa ili kuendana na mabadiliko haya ya sera ya elimu na mafunzo ya ufundi, taasisi ya elimu watu wazima na yenyewe imeboresha mitaala yake na kupanua wigo ili kuwafikia Watanzania wengi zaidi.
Na sasa hivi mpo kwenye maadhimisho haya miaka 50 yanaendelea. Kilele ni lini?
Kilele unajua kila jambo lazima liwe na ukomo, yani huwezi ukaenda bila kuwa na kilele. Lakini kilele hiki maana yetu sio kwamba ndo kazi zimeachwa, hapana. Hii hapa tumesema hii ni birthday, tunasherekea kuzaliwa kwetu.
Mnaahirisha tu. Keki imeshakata kwa.
Lakini keki sasa itakatwa tarehe 25, 26 na 27 pale Julius Nyerere International Conference Center, na kilele kitakuwa tarehe 27. Tarehe 27 ndo tutapata majumuisho ya hizi tafiti zilizowasilishwa, lakini tarehe 27 na kwa faida yako tu mtangazaji pamoja na watazamaji kwamba tuna wadau tumewaalika kutoka nje ambao pia tutashirikiana nao wataalamu wa ndani kusimamia hii midahalo. Na siku ya mwisho tunatarajia kuwa na Mheshimiwa na naibu waziri mkuu Mheshimiwa Doto Biteko, kama kila kitu kitaenda vizuri. Tayari tumeshafuata taratibu za kuhakikisha kwamba tunaweza kuwa naye. Kama nilivyosema, siku ya kuzindua tutazinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, na siku ya kilele ambako kitakuwa ni tarehe 27 basi atakuwepo Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Mheshimiwa Doto Biteko.
Mambo ni mazuri na muda unakimbia. Huyu anasema, je, mafunzo ya elimu ya watu wazima msingi, sekondari na elimu ya juu inatolewa katika mikoa na wilaya zote Tanzania? Huyu alikuwa anasema huyu.
Ngoja tu tumjibu kwa faida yake. Inatolewa katika mikoa yote Tanzania, kwa maana tuna kampasi mikoa minne kama nilivyosema, Mwanza, Dar es Salaam, Morogoro na Ruvuma, na baadaye tuna mpango wa kufungua kampasi Moshi, Kilimanjaro. Lakini hizi kampasi tunatoa programu zetu kwa njia mbili, kama kipindi chetu hiki, kahawa au chai. Kwa hiyo na sisi tunatoa programu zetu katika mbili, na utachagua kahawa au chai. Tunatoa programu zetu ana kwa ana, kwa maana ile utaratibu wa kawaida conventional tunaita, hiyo ndio tutasema chai au kahawa. Lakini pia tunatoa programu zetu kwa njia ya ujifunzaji huria na masafa.
Kwa hiyo sasa utaamua unataka chai au kahawa. Kama nilivyosema, taasisi ya elimu watu wazima kama maji. Yaani lazima utayanywa au utayaoga.
Okay.
Kwa hiyo tunatoa programu zetu. Kwa hiyo katika njia hii ya ujifunzaji ulio na masafa tunahudumia Watanzania wa mikoa yote. Tunawekea utaratibu maalum wa kuhakikisha kwamba wanapata zile vipindi vya ana kwa ana wakati wa likizo. Kwa hiyo na sisi nitoe wito kwa wadau wote, hata kama ni watumishi wa serikali, hata walimu, programu hii unasoma huku unaendelea na kazi.
Hamna haja kuacha kazi.
Hakuna haja ya kuacha kazi. Tunatoa mpaka bachelor degree ukiwa unaendelea na kazi yako. Tutakupangia utaratibu wa kuja kukutana na sisi mara chache sana. Mara nyingi tunatumia teknolojia ya habari na mawasiliano, na kama ilivyosisitiza katika Dira ya Taifa.
Huyu anasema mimi niliishia kidato cha pili, naweza kuendelea na masomo ya sekondari, nina umri wa miaka 45.
Tunakuhitaji. Kama nilivyosema, taasisi na programu hiyo inaitwa elimu ya sekondari kwa njia mbadala. Kwa hiyo hii programu ni kwa yoyote, Mtanzania yoyote aliyoko mahali popote ambaye anataka kusoma elimu ya sekondari. Na sisi hatukufundishi kwa miaka 4, tunakuchukua pale ulipokatisha hayo masomo.
Mnaendelea naye.
Na programu yetu ni ya muda mfupi, ni miaka 2 badala ya miaka 4. Lakini anafanya mitihani hiyo hiyo ya Baraza la Taifa la Mitihani.
Na wanafanya vizuri.
Wanafanya vizuri. Kwa mujibu wa takwimu, kwa sababu kipindi hakitoshi, lakini tumejaribu kusimamia hizi program kwa nchi nzima, na taasisi ya elimu watu wazima ndio yenye mamlaka ya kusimamia hata hivi vituo binafsi hivi ambavyo tunavisikia, nisitaki kutaja majina yao, tunavisimamia sisi. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba utolewaji mafunzo katika vituo hivyo unazingatia taratibu zilizowekwa na serikali.
Okay. Labda turudi tena kwenye huu mwelekeo wa baadaye, ambao kama umeeleza kuna mipango ya kupanua zaidi huduma hii iwafikie wengi zaidi, na shida ni kwamba uelewa wa watu, pengine watu hii taasisi ina manufaa makubwa kwao, lakini hawaelewi kwamba hii taasisi inaweza ikawafaa. Mna mpango gani kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anaifahamu vizuri taasisi ya elimu ya watu wazima na anaitumia ipasavyo?
Nashukuru taasisi ya elimu watu wazima, ndio maana tupo hapa. Tupo hapa ni sehemu ya kutoa elimu kwa umma. Moja ya jukumu letu ambalo taasisi inapaswa kulifanya ni pamoja na kutoa elimu kwa umma. Kwa hiyo kwa kutumia utaratibu na mamlaka ambayo tunayo kwa sasa hivi tunaendelea kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanaifahamu taasisi ya elimu ya watu wazima. Lakini sio tu kuifahamu bali kuweza kunufaika nayo, kwa maana kama inatoa programu hizi, nimesema ni taasisi pekee iliyopewa mamlaka ya kutoa program kuanzia ngazi ya elimu msingi, elimu msingi kwa maana ile primary na sekondari, na elimu ya kati na mpaka elimu ya juu. Ni taasisi pekee katika nchi yetu. Kwa hiyo nitoe wito kwa watazamaji, nitoe wito kwa Watanzania kuhakikisha wanaitumia taasisi ya elimu ya watu wazima ili kuweza kupata fursa ambazo nimezitaja. Lakini isitoshe, taasisi ya elimu ya watu wazima ipo mikoa yote. Tuna ofisi katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara, ambapo kuna wawakilishi wa mkuu wa taasisi. Kwa hiyo na wao katika mamlaka yao wanahakikisha wanafanya kazi karibu na wadau ambao wapo katika mikoa husika mpaka katika ngazi ya wilaya mpaka katika ngazi ya kata. Kwa hiyo mimi wito wangu ni watoe wito kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanaielewa vizuri taasisi ya elimu watu wazima, na sisi taasisi ya elimu watu wazima tutahakikisha tunatoa elimu kwa umma ili waweze kuijua taasisi ya elimu watu wazima ni ipi, ili waweze kutatua changamoto ambazo wanazo.
Labda wape taswira tu ya gharama ya kujiunga na programu zenu.
Gharama za kujiunga na program zina maeneo tofauti tofauti, na isitoshe kuna program nyingine ni bure kama nilivyosema, hazihitaji malipo yoyote. Ni Mtanzania tu kujua kwamba hizi fursa zipo. Kama hizi kwenye program za IPOSA hakuna malipo yoyote. Program za SEQUIP nilizosema katika maana Secondary Education Quality Improvement Project ni bure. Mtanzania yoyote aliyekatisha masomo ya elimu ya sekondari anajiunga kule bure. Lakini program zetu hizi kuanzia za cheti, diploma na bachelor degree, hizi ndio zinakuwa na gharama nafuu, kwa sababu sisi ni taasisi ya serikali. Kwa hiyo gharama zetu sio kubwa, ni gharama nafuu sana kwa Mtanzania yoyote vile anaweza kuzimudu. Na taarifa zaidi nafikiri zinapatikana katika tovuti yetu, labda ni kwa faida ya watazamaji, Niweze kuwatajia ili waweze kuandika, ambako sasa ndo atapata habari nyingi zaidi kuliko hiki kipindi. Ni kidogo sana, kifupi sana, siwezi kuongeza kila kitu, lakini wanaweza wakaangalia katika tovuti ya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kwa ambayo ni www.iae, kwa maana I ile ya institute, ya A ile ya adult, E ile ya education. Kwa hiyo www.iae.ac.tz, www.iae.ac.tz. Kwa hiyo pale akiingia katika tovuti atapata habari nyingi, na mule tumeweka maadhimisho haya ya miaka 50, tumeweka habari pale taasisi imefanya nini, wataweza wananchi kuweza kunufaika na wakipitia katika tovuti yetu.
Wanaweza kugoogle pia wakawapata, sio?
Ya, akiandika tu Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima atapata hizo taarifa.
Nikushukuru sana kwa kuja na kueleza haya mengi yenye manufaa kwa Watanzania.
Nashukuru sana, nashukuru sana,
Bila shaka watafuatilia kwanza hilo kongamano na miaka hii 50, huo mchakato wote, lakini kilele pia watu wanasema wanaweza kuwa nyomi.
nashukuru sana. Ndio. Tunawakaribisha sana, tunawakaribisha sana, karibuni kwenye taasisi yenu.
Asante sana mna mpenzi mtazamaji wa Television Tumaini, na hapo basi tunafikia mwisho wa kipindi hiki cha Kahawa au Chai, sehemu ya pili, meza ya majadiliano siku ya leo. Kumbuka leo nilikuwa na mgeni wangu hapa, mwadhiri msaidizi kutoka Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima Tanzania, yani TEWW hapa Tanzania, Bwana Baraka Kionywaki. Ameeleza mengi hapa. Mada yetu ilikuwa ni miaka 50 ya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima na mwelekeo wa siku zijazo. Mimi naitwa January Nchimbi na kutakia kila laheri. Endelea kufuatilia vipindi vyetu hapa Television Tumaini.